Ni saa 3 kasoro dakika 1 kwa pale nchini Hispania. Hicho hapo ni kikosi cha FC Barcelona wenyeji wa mchezo hii leo. Ferran Torres akianza kwenye eneo la kushambulia. Mabadiliko kadhaa katika kikosi hii leo ambayo nafasi ya kuanza Fermin Lopez, lakini pia Eric Garcia naye akipata nafasi ya kuanza. Ni miongoni mwa mabadiliko kadhaa ambayo yamefanywa na kocha Hansi Flick, lakini huyo hapo ni Frenkie de Jong naye pia amepata nafasi ya kuanza katika kikosi cha hii leo, wakiwa wameaminiwa wachezaji 11 na kocha Hansi Flick, akiwemo pia Wojciech Szczesny naye pia ambaye ameaminiwa. Soto Gado ndiye mwamuzi wa kati katika mchezo wa hii leo na atakuwa akisimamia sheria 17 za kabumbu pamoja na kanuni zake kuhakikisha kuwa kila kitu kinakaa sawa sawa. Lakini katika chumba cha VAR nako pia atakuwa akipata usaidizi makini kweli kweli kutoka kwa waamuzi mahiri wakiwa wanaongozwa na Carlos de Grade, ndio watakuwa wakisimamia vyema chumba cha VAR. Wakati hawa hapa ni Valencia, mabadiliko kadhaa katika kikosi cha Valencia, lakini hii leo pata nafasi ya kuingia kikosini kama ambavyo imekuwa kawaida Hugo Duro, nyota ambaye ndio top scorer katika kikosi cha Valencia akiwa na mabao 6 na assist zake 2. Luis Rioja naye pia yupo katika kikosi, Diego Lopez yuko, Andre Almeida katikati ya uwanja, lakini Pepelu naye pia yupo kama ilivyo pia kwa Javier Guerra katikati ya uwanja. Ulinzi unasimamiwa vyema na wachezaji wanne, Hansi Flick huyo. Na hiki hapa ama huu ndio uwanja wenye historia kubwa na mpira wa Hispania. Huu ni uwanja wa Olympic ulioko Barcelona. Hapa ni moja kati ya viwanja vikongwe sana, ukitengenezwa miaka 98 iliyopita na ukaanza kutumiwa miaka 95 iliyopita. Mwaka 1929 ndio ulifunguliwa na kuanza kutumiwa, na uwanja huu ulianza kutumiwa na timu ya Barcelona Dragon ambao hawa wanacheza American football. Wenyewe waliutumia uwanja huu mpaka 1991 walipoingia katika mchezo rasmi wa kimashindano, na baadaye wakauacha uwanja huu mwaka 2002. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hizi ni dakika 90 za kumulika mchezo kati ya FC Barcelona dhidi ya Valencia. Huu ni mchezo ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga. Ni match day 21 kwa maana ya mechi ya 21 katika mwendelezo wa La Liga. Utakuwa nami Tagato James Tagato kwa dakika zote 90. Tutakuwa sote kwa kuanza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Szczesny. Barcelona sasa wameikamata game, wanaanza kucheza kwenye eneo lao kama kawaida. Balde likoipeleka imekuwa nzuri, lakini bado umepelekwa juu juu ule, hauna mtu. Haya kwake Hugo, ameiseti mali, babatiza mtu katika nafasi nzuri. Sasa wanakimbilia Valencia. Nafani na mpira, jaribu kuhesabu 1 2 3, lakini amekataa vyema sana Jules Kounde. Luis Rioja ameshindwa kuicontrol mali vizuri. Jules Kounde huyo Mfaransa ambaye hakuwa na enjoy sana kucheza kwenye eneo la ulinzi, hususan fullback ya kulia, lakini tangu amekuja Hansi Flick ndio eneo ambalo amekuwa akicheza vizuri zaidi. Haya, Wojciech Szczesny tupa mali kwake Alex Balde, amemkamua mtu vizuri. Tazama wanani wa kucheza naye. Frenkie de Jong yupo, lakini amechagua kucheza na Raphinha. Rafael Diaz Berori maarufu kama Raphinha, rejesha kwake Frenkie de Jong. Eric Garcia cheza na Cubarsí, Pau Cubarsí. Lamine Yamal cheza mali kwa uzuri, Frenkie de Jong! Kamba hukatikia pabovu, ndicho ambacho amekifanya Frenkie de Jong. Amecheza na ubovu wa Valencia pale pale ambako mara zote ndio wamekuwa wakiruhusu kamba zao kutikiswa, ndio pale pale amepatumia vyema Frenkie de Jong. Siku zote kamba hukatikia pabovu, na palipo pabovu ndiko panakovuja.
Alipoamua kupatumia vyema Frenkie de Jong anamwambia Lamine Yamal, safi kama hiyo naitaka. Tazama, ilikuwa ni Jules Kounde. Frenkie de Jong akakimbia katika nafasi nzuri sana akiwa ameupata Lamine Yamal. Alitazama ndani kuna nani, akaichop mali kidogo. Frenkie de Jong kwa utulivu akapeleka pabaya sana. Giorgi Mamardashvili ameshindwa kufikia mpira ulipo, imepelekwa mbali kubaya mno, amebaki amesimama tu anatazama. Wote wamebaki wakiwa hawaamini kile ambacho kimetokea, lakini kama ilivyo na ndivyo inavyokuwa mara zote, kila mbwa hubweka katika lango la kwao. Hapa ni FC Barcelona, ndiko ngome yao ilipo, na wameanza kubweka kuashiria kuwa ndio sehemu yao ya hatari. Frenkie de Jong akiwa amewatanguliza FC Barcelona, Valencia 0. Mechi inaendelea, imeanza na utamu wa namna yake. Hili ni bao la pili, Frenkie de Jong akiwa anafunga msimu huu. Tayari amefunga bao moja na ana assist moja. Hansi Flick amenyanyuka, amesimama, anatazama kile ambacho kinatokea uwanjani. Hajapata matokeo mazuri tangu mwaka huu umepinduka, lakini pia tangu mwanzoni mwa Disemba mambo hayajawa sawasawa vile ambavyo alikuwa anatarajia. Katika michuano mingine anapata matokeo mazuri sana, lakini hajavuna alama tatu tangu mwanzoni mwa Disemba. Hansi Flick akiwa na FC Barcelona anajaribu kusaka ushindi wake wa kwanza kwenye La Liga ndani ya michezo minne iliyopita. Amekamata mali Lopez, zunguka, amemwacha mtu vizuri sana. Pasi katika njia sasa, Balde wanaondoka FC Barcelona kwa kasi namna yake. Ferran Torres yupo, lakini Raphinha naye pia yupo. Cheza mpira amekwenda nje. Rafael Diaz Berori, Raphinha takumtazama mlinda lango Giorgi Mamardashvili kama amekaa sawa sawa. Tazama namna ambavyo aliondoka Marco Casado akiwa amemwachia Fermin Lopez, lakini ilitengenezwa vyema sana ile, akiwa amembabatiza mtu Rafael Diaz Berori, mwite Raphinha Brazil, ambaye alifanya vizuri sana akiwa England, lakini baadaye akachagua kwenda Hispania. Haya, imenyongwa juu juu ile, lakini muondosho na Cesar Tarenga. Lamine Yamal amempindua mtu vyema. Yamal kimbilia mpira, Valencia ondosha mali katika njia, kitolewa mtu kwenye reli. Wojciech Szczesny amechagua kutupa mpira juu juu mbele. Hii ni mechi yake ya kwanza ya La Liga akiwa anaanza, lakini tayari ameshacheza katika mashindano mengine. Mechi iliyopita akicheza dhidi ya Benfica alikuwa sehemu ya kikosi, kiruhusu nyavu zake kuguswa mara 4 katika mchezo ambao ulikamilika kwa jumla idadi ya magoli 9. Tazama hii, wachezaji wawili wako chini, mwamuzi amekwenda kuwatazama. Ni Fermin Lopez bado ndiye anaonekana kuwa chini, lakini tayari wote wawili wameshanyenyuka. Dimitri Fokia naye pia amenyanyuka. Lamine Yamal alitazama alipo Frenkie de Jong, control nzuri sana ile, what a touch. Tazama mguso wa kwanza akijiondoa katika pressure, ya pili akaitumbukiza katika nyavu. Mechi imeanza vyema kwa upande wa FC Barcelona, watamaliza hivyo, acha tuone. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwahukumu mara nyingi ni namna ambavyo wamekuwa wakiweka high line. FC Barcelona imeonekana kuwa na matatizo katika mechi nyingi, lakini Hansi Flick imeonekana kuendelea kuitumia kabia juu. Balde memwacha mtu bado yuko na mali. Balde takumkamua bado, Raphinha yupo, Torres yupo, mechagua kucheza na Ferran Torres, memkamua mtu Ferran Torres. Haya, Fermin Lopez meiacha kwa Lamine Yamal, lakini amesogezewa tena. Ni mabadiliko ambayo hayajaharibu sana shape ya FC Barcelona, bado anaendelea kucheza vile vile ambavyo amezoea kucheza, licha ya kwamba imefanyika mabadiliko ya wachezaji kadhaa. Alex Balde kwenye mapana ya uwanja, mbavu ya kushoto hiyo, unaweza ukaita mbavu kunesa. Eric Garcia, nyota aliyekulia na kujifunza namna ya kucheza soka la kiushindani akiwa na Manchester City katika Wale wachezaji wa mapema kabisa kugraduate ndani ya Manchester. Cheza Ferran Torres! Wow! Wakati nikiwa nakwambia ubora wa kwake Eric Garcia, amesimama Hansi Flick akiwa anapiga makofi, ishara ya kwamba amefanya kazi nzuri Ferran Torres. Wamenyanyuka mashabiki wa FC Barcelona, hawaamini Valencia kile ambacho kinaendelea. Kocha mpa Carlos Corberan naye pia ni kama haamini, licha ya kwamba alianza vyema tangu amepewa kikosi hiki, lakini mara zote kamba hukatikia palipo pabovu. Ndicho kinachotokea hapa. Imekuwa ngumu kwa Valencia kuwazuia FC Barcelona ambao wameendelea kuonyesha ubora wao. Hii hapa ilikuwa touch nyepesi mno, ilikuwa ni touch ya kuelekeza mpira uelekee wapi. Ferran Torres akiwa amefanya kazi ambayo mara nyingi Robert Lewandowski ndio amekuwa akifanya, lakini naye anaendelea kuonyesha kuwa ni kazi rahisi mno kutumbukiza mpira katika wavu. Wewe aligusa mali ile tap-in, sio simple kama unavyofikiri hivyo, lakini imekwenda eneo ambalo Giorgi Mamardashvili ameshindwa kufika, na kwa ni bao la pili. Valencia hawajaambua kitu mpaka sasa. Barcelona 2, Valencia 0. Hali inatupa mshtuko na pengine tunaweza kushuhudia zaidi ya hiki ambacho tunakishuhudia hivi sasa. Acha tuone. Ni bao lake la 4 msimu huu, tayari ana assist 2 pia Ferran Torres. Haya, pasi imepitishwa kumtafuta mtu katika nafasi, Hugo naye pia amekwenda nchini. Diego Lopez mpira ulimgonga, hata hivyo pia mwamuzi ameona kuwa ni madhambi yamefanyika. Yuko makini Diego Lopez, naye yuko chini tayari ana assist 2 katika michezo 20 aliyocheza, na ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi akiwa na Valencia msimu huu. Kimtoa yeye basi Hugo Duro ambaye amekosa michezo mitatu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na consistency ya kucheza mara kwa mara la kikosi cha Valencia. Wojciech Szczesny atoa maelekezo, mpira kutenga, filimbi mwamuzi ni kuruhusu tu. Macho kwenye boli, macho ulipo ukuta, alipo Szczesny, cheza mpira katika nafasi, lakini umebabatiza ukuta, kwenda nje. Ni kona hiyo, kona ya kwanza wakipata Valencia. Cha tuone wataitumia kwa ubora wa namna gani. Pepe Ru kiwa amefanya kazi yake vilivyo, kwa maana ya kupeleka mpira pale ambapo ulipaswa kusogea. Jose Luis Garcia Vaya, ama unaweza ukamuita Peperu. Ni kona hiyo ya kwanza kwa Valencia, imechongwa ndani juu juu, gonga mpira ule umekwenda nje, kona pacha. Haamini kile ambacho kimetokea Carlos Corberan. Dakika 11 tu tayari timu yake iko nyuma kwa mabao mawili. Nafasi walizotengeneza FC Barcelona ni 2, na ndio hizo hizo zimezalisha mabao mawili mpaka sasa. Mkongwe Szczesny katika kikosi kilichojaa vijana wengi zaidi dhidi ya Valencia yenye vijana wengi zaidi, timu ambayo inaonekana kuwa inadondoka kadri siku inavyozidi kwenda. Cheza mpira juu juu, bado tena upo katika eneo la hatari, kimbilia mpira lakini namna ambavyo aliugusa haikuwa poa sana, mpira umekwenda nje. Hugo Duro, nyota ambaye katika michezo 17 aliyocheza na mabao 6 na assist 2, mchezaji wa zamani wa Real Madrid, anatajwa kuwa miongoni mwa washambuliaji wanaovutia klabu nyingi sana msimu huu kwa performance yake ambayo amekuwa nayo Hugo Duro. Eric Garcia amechagua kucheza mpira mrefu mbele. Diego Lopez amekataa. Alex Balde mguso umepeleka mbali, lakini Rafinha amefanya recovery ya mali. FC Barcelona 2, Valencia hawajapata kitu. Alex Balde, Frenkie de Jong mfungaji wa bao la kwanza, anaweza kucheza maeneo mengi uwanjani. Hii hapa ndio system ambayo wanaitumia Valencia. Unaweza ukaona wachezaji wote 10 walioko ndani wako nyuma ya mpira, wako katika mstari wao.
Kiwa wanalinda kwa idadi kubwa ya namba, lakini bado wamesharuhusu mabao mawili mpaka hivi sasa. Katika michezo mitano iliyopita ya hivi karibuni, FC Barcelona wamefanikiwa kushinda michezo minne, Valencia wakipata sare kwenye mchezo mmoja tu, na hawajashinda mchezo wowote katika michezo mitano ya hivi karibuni. Haya, mesogezwa mali kwa uzuri. Rafinha sasa amemwacha mlinda lango. Rafinha! Ni kama kufinya na kubonya button nyepesi ya kuwasha na kuzima tatu. Ndiyo kazi rahisi kwa Rafinha kwa kile ambacho amekifanya. Kazi ngumu tayari alishaifanya, iliyobaki ilikuwa rahisi ya kupeleka mpira katika wavu. Super sana Rafael Diaz Belloli, Brazil aliyepewa jina la Rafinha. Hili linakuwa bao lake la 12 akiwa na asisti 6. Anaonyesha, na hii ndio staili yake mara zote anapokuwa amefunga, anashangilia kwa staili ya namna hii. Kazi nzuri kweli kweli akiwa ameifanya. What a touch, namna ambavyo aliugonga mpira Lamine Yamal ulikwenda pazuri, akiupitia vyema Lopez na kupeleka mpira ambako Rafinha yupo, akamwacha mlinda lango Mamardashvili akiwa amebaki hajaambua kitu. Rafinha aliupeleka mpira mbali na yeye akaenda mbali, wote wakapishana, mpira umeenda kwenye wavu. Adhabu imekuwa kwao Valencia kwenda kuufuata mpira katika wavu. FC Barcelona wao wamebaki na furaha ya kushangilia kile ambacho amekipata. Mabao matatu mapema mno ndani ya dakika 14 tu, tayari FC Barcelona wamefanikiwa kuandika mabao matatu, Rafinha akifunga bao lake la 12 katika mabao yake 12 ambayo ameyafunga msimu huu. Ana penalti moja tu. Rudi tena katikati ya uwanja, Javier Guerra zunguka na mali ile, Luis Rioja ya mitaala kutoka pale kama lengo la kuboresha, na imekuwa ni miongoni mwa akademi ambayo imetoa wachezaji wengi wazuri wanaofanya vizuri kwa sasa. Cole Palmer ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri nje ya Manchester City. Itakuwaje? Acha tuone. Haya, pilishwa kwa uzuri kwake Lopez, ni offside. Alitangulia kabla ya mpira na hilo ndio kosa lake Fermin Lopez. Ilikuwa ni moja kati ya pasi bora kweli kweli ile, lakini hapa kuna haja ya VAR kwenda kutazama. Fermin Lopez alimtazama vyema sana Giorgi Mamardashvili, likuona VAR inatazama tukio na ni goli. Fermin Lopez anaandika bao la 4 kwa FC Barcelona. Valencia wakiwa wanaamini ni offside, lakini Fermin Lopez VAR amekwenda kuclear kuwa hakuwa offside, ni goli hilo. Hili ni bao lake la kwanza msimu huu Fermin Lopez akiwa amecheza michezo 12 tu, na hii ni mechi yake muhimu sana akiwa anaanza. Tazama hii bonge moja la pasi ndokia katika eneo la ulinzi, na kama utazama vyema hakuna offside. Mali ikimkuta vyema, aliipoza vizuri kama maji mtungini, akapeleka pabaya. Leo Giorgi Mamardashvili hana wa kumlaumu, magoli yote amepelekwa pabaya, magoli yote amebaki amesimama tu. Hansi Flick anafurahi bila shaka, kila ishara zinaonyesha kuwa huu unaweza kuwa ni mchezo wa kwanza mwaka huu kuondoka na alama tatu kama wataendelea kujikaza. FC Barcelona bao la kwanza kwake Fermin Lopez. FC Barcelona 4 Valencia 0. Mechi ndiyo kwanza, dakika 25 zimekatika, bado kuna nyingi za kucheza. Cha tuone itakavyokuwa. Alex Balde cheza na Rafinha, babatiza mtu Rafinha, ni kona hiyo. Hawaonekani kuridhika Hawaonekani kubaki liko. Tazama hapa, hii ni picha ya marejeo, lakini kwa msaada zaidi wa VAR, Video Assistant Referee, ili kuweza kuona vyema tukio lilivyokuwa. Mpaka sasa zimeshapigwa kona 6 kwa timu zote mbili, Barcelona wakipiga kona 3, Valencia nao wamepiga kona 3. Lamine Yamal, Ferran Torres ameenda chini, amepelekwa katika mapana ya uwanja. Jules Kounde yuko chini. Valencia ameikamata mali, amebadili upande sasa Andre Almeida. Hapa inajaribu kutazamwa tukio. Jules Kounde alikwenda kuvaana na mtu. Haya, Hugo katika nafasi nzuri, Hugo amemwacha mtu katika nafasi, amewekwa chini Hugo. Ni penalty. Wojciech Szczesny amemweka chini Hugo Duro, top scorer kikosi cha Valencia. Mkongwe yeye mwenyewe anajua hata hajabisha chochote, ni kama alikuwa anajua, lakini Jules Kounde mpaka sasa bado yuko chini, akiwa anaamini kuwa amefanyiwa madhambi, lakini amebaki na maumivu. Wakati huo pia mwamuzi anatazama kupitia, anasikiliza kupitia VAR kujua nini kinachoendelea. Tazama ilivyokuwa, aliuchukua mpira wa Almeida akaupeleka katika mapana ya uwanja. Hugo Duro akiwa katikati ya masenta back akaiomba mali. Hakuwa katika nafasi ya kuotea, lakini alimwacha mtu katika nafasi nzuri sana, Szczesny akimweka chini. Hii ni penalty, wala haina ubishi. Kwa kasi aliyokuja nao Szczesny, libaki amemwacha mtu chini. Mwamuzi anapata marejeo kwa maana ya VAR, inaendelea kujiridhisha na namna ambavyo mwamuzi ametoa maamuzi yake. Jules Kounde naye tayari ameshanyanyuka. Hakuna aliyemjali. Amebaki chini wakati wakiwa katika mapigano ya kufuata mpira. Tafsiri ya mwamuzi ni 50-50. Mwamuzi anakwenda kujiridhisha katika VAR kuona kama maamuzi yake yako sawa sawa ama Hugo Duro alikwenda kujigongesha kwa mwamuzi, kwa mlinda lango. Kumradhi, kama alikwenda kujigongesha kwa mlinda lango Szczesny. Mwamuzi sasa anakwenda kupitia, lakini anapitia tukio hili la Jules Kounde kwa maana ya kujiridhisha kama ilipaswa kuwa foul kabla ya kuruhusu penalty kupigwa. Maana kama akijiridhisha hapa, tafsiri yake penalty haiwezi kupigwa. Maana hili ndio lilikuwa tukio la kwanza, foul ikifanyika hapa, kisha baadaye madhambi yakafanyika katika box la FC Barcelona. Lakini kama utatazama utaona nahodha Joe Gaya hakuwa amekwenda akiutazama mpira, ni kama alikuwa amemtazama tu Jules Kounde, licha ya kwamba mguu wake ulikuwa karibu sana na mpira. Unaweza kuona baada ya tukio hili ndio ilipelekea penalty ambayo ilizalishwa na Szczesny. Bila shaka mwamuzi ameshajiridhisha katika tukio la kwanza. Hili hapa ni tukio la penalty, nako anakwenda kujiridhisha kama ilipaswa kuwa penalty. Tafsiri ya mwamuzi bila shaka ni madhambi, amejiridhisha kuwa ni madhambi na itambidi kwenda kufuta kadi ya njano ya Wojciech Szczesny. Gaya nahodha kama amini hivi, kama haamini amini. Szczesny imekuwa bahati kwake, kadi ya njano inafutwa. Mashabiki wa Valencia walikuwa wamejaa hapa, lakini ni kama wameanza kupungua pungua hivi, imani nayo haipo. Haya, badala ya penalty sasa inakuwa free kick. FC Barcelona wakipata faida ya mpira wa kutenga. VAR imeng'amua hakuna penalty, ni mpira wa kutenga, faida ya kwao FC Barcelona. Rafael Diaz Berori, Rafinha nyuma ya mpira. Tafanya nini? Acha tuone. Rafinha amenyonga mali lakini amekataa Mamardashvili. Mpira umekwenda nje, ni kona kipata FC Barcelona. 37 dakika zimesha katika mpaka hivi sasa. Giorgi Mamardashvili mikono imara akiupeleka mpira nje, lakini tayari amesharuhusu mabao 4 mpaka sasa. Menyongwa kona juju Ferran Torres. Fani naye ameupoteza. Rafinha sasa cheza na Ferran Torres, yuko na mpira Ferran Torres, ni kama alilala hivi, kiamini mpira anao yeye peke yake ama aliumbiwa nao peke yake. Kenda mtaani kule utasikia aliufanya mpira sukari guru, akalamba na kulamba. Lamine Yamal, pasi katika njia sasa, Rafinha gonga mtu ambapo gol katika nafasi, kuweka mpira huo. Fermin Lopez anaandika chuma yake ya pili msimu huu, lakini ni chuma ya tano kwa FC Barcelona. Mpira ambao uligonga nguzo, jaribio la kwake Rafael Diaz Berori akiwa anafurahi, lakini ilikuwa ni jaribio lake la kwanza, Rafinha akiwa amefanya hivyo. Tazama hii, pilishwa mpira vyema sana, Lamine Yamal akimtazama Rafinha, lakini swali kubwa ni je, atakuwa ameotea ama atakuwa katika wakati sahihi? Lakini tazama namna ambavyo alikwenda kumalizia vyema Fermin Lopez. Mpira wa kwanza ukiwa umepigwa na kugonga nguzo, Fermin Lopez akienda kumalizia kwa utulivu wa namna yake. Kisikia composure ndio kama hii, composure 100 ya 100. Fermin Lopez, bao lake la pili msimu huu na bao lake la pili hii leo, lakini linakuwa bao la tano kwa FC Barcelona. VAR bila shaka hakuna mashaka, ni bao la tano, ni bao la pili kwa Fermin Lopez, wakati Valencia wao hawajapata kitu. Dakika 49 zimekatika, ndio kwanza kipindi cha kwanza. Acha tuone mambo atakavyokuwa. Umepigwa mpira mrefu sana ule, atakwenda nje. Mashabiki hao kiwa wanatazama nyuma ya mpira ni Rafinha. Lamine Yamal amemkaribia kwa karibu. Cheza sasa na Lamine Yamal, wameanza. Lamine Yamal, Ferran Torres yafika vyema kwa Lamine Yamal. Peleka Marc Casado akiucheza mpira, Marc Casado cheza tena. Ferran Torres lazimisha mpira ule, lakini umekwenda nje. Kwa jaribu kulazimisha kuona aliyeko karibu aweze kutumbukiza mpira langoni, lakini Yarek amekataa. Mpira umekwenda nje, ni kona. Barcelona wameiacha Camp Nou kwa ajili ya marekebisho ambayo yanafanyika na wamehamia uwanja wa Olympic wa Barcelona. Lamine Yamal amepita katikati ya wawili, Lamine Yamal, lakini Giorgi Mamardashvili uchukua mpira. Msimu huu amefanikiwa kuweka clean sheet 4 tu. Haya, acha tuone, ni nafasi hiyo, jaribu kuondoka. Almeida cheza mpira ule, bado tena Andre Almeida, Luis Rioja badili upande kwake Jose Gaya, perisha mpira pazuri sana ule kwake Diego Lopez, weka mpira hugo! Kama ilivyo kawaida FC Barcelona lango lao halijawahi kuwa salama mara zote. Wojciech Szczesny haamini. Hugo Duro ameshautumbukiza mpira katika wavu. Hili ni bao lake la 7 msimu huu. Ilibadilishwa upande ikafika vyema kwake Jose Gaya. Aliupitisha mpira liko Diego Lopez, akatazama na kumuona Hugo Duro. Tap, mpira umezama katika nyavu. Ni mpira ambao alikwenda kuudokoa tu vizuri, ulisetiwa akaudokoa Hugo Duro, mpira umezama katika wavu. Bao lake la 7 msimu huu, na anafurahia kwa staili ya namna yake, lakini ni bao la kwanza kwao Valencia. Na mabadiliko anafanya FC Barcelona. Lewandowski Kwa tayari kuingia Rafinha akiwa anakwenda nje. Mabadiliko ambayo wanayafanya FC Barcelona, lakini Gerard naye pia anaingia nafasi ya Alex Balde. Wakati pia Valencia nao wanafanya mabadiliko. Martin Gerard, hii hapa ilikuwa purukushani, lakini mwamuzi anasema kazi iendelee. Robert Lewandowski! Ho, ho! Amezoea kuwafunga. Mechi yake ya tano anaweka bao la 7 dhidi ya Valencia, lakini hili linakuwa ni bao lake la 17 msimu huu. Robert Lewandowski amezoea kufanya ambavyo amekuwa akifanya mara nyingi na mara zote anapokutana na Valencia. Nyewe nawaambia safi fresh, bao la 6, utaratibu ni ule ule na utamaduni ni ule ule. Tazama hapa, lilipikwa likapikika, akiwa katika nafasi nzuri sana ile Robert Lewandowski, pasi mpenyezo ikamkuta katika nafasi nzuri, eneo gumu mno, lakini ameupeleka mpira ulikomshinda Giorgi Mamardashvili. Tazama akienda katika eneo gumu sana, impossible engo, lakini akafanikiwa kupeleka mpira katika posti ya pili. Nyavu zimesikika, pasi bora sana ile ikipigwa na Fermin Lopez ambaye amefunga mabao mawili hii leo, ameassist bao la Robert Lewandowski. What a kamba! Ameifunga kwa style namna yake Robert Lewandowski akiwa anaonyesha ni mimi, lakini hii ni kuendelezo tu wa rekodi bora ambayo amekuwa nayo dhidi ya Valencia. Hili ni bao lake la 17 akiwa tayari amefunga penalti mbili katika mabao yake 17 ambayo amefunga msimu huu ndani ya La Liga. Lakini hili linakuwa bao lake la 7 kuifunga Valencia katika michezo mitano aliyokutana na Valencia. Kumbuka amewahi kuwafunga hat-trick akicheza na Valencia Aprili 29 mwaka 2024. Ni msimu wake wa kwanza ndani ya FC Barcelona. Haya, katika nafasi nzuri, Konga Mario! Fran Perez. Hata hivyo tayari ni offside, lakini tayari amewaonyesha ishara ya hatari Fran Perez. Lipitishwa mpira akiwa amekwenda kwa kasi Fran Perez, lakini kama ukitazama vizuri ni kama hakuwa katika nafasi ya kuotea Fran Perez. Acha tuone VAR itatazama kwa namna gani. Ishara mwamuzi ni offside, na hii inakuwa ni offside ya tatu. Ishara mwamuzi ni offside. Haya, dakika 73 hazipo. Marc Casado, mpira wa kukimbilia ule, lakini umepelekwa nje na Jesus Vasquez. Haelewi Carlos Corberan. Vasquez, Marc Casado, Frenkie de Jong, Hector Fort amerejesha chini. Frenkie de Jong amemwekea Hector Fort, natazama ndani, cheza na Robert Lewandowski. Umiliki wa kabumbu ni asilimia 72 wa FC Barcelona, 28 kwa Valencia. Frenkie de Jong amecheza tena kwake Marc Casado, Gerard Martin, Gerard Martin tena Ferran Torres. Aliyeko ndani ni nani? Ajaribu kuona, amepeleka upande wa pili kwake Fort Hector. Hii leo waliofika kwenda kutazama ni mashabiki 42,000. Uwanja ambao una uwezo wa kuchukua mashabiki zaidi ya 55,000. Wamefika hapa mashabiki 42,000 kutazama mchezo huu.
Katika uwanja wa kimataifa wa Olympic wa FC Barcelona. Ni uwanja ambao unatumiwa na michezo mingine pia, sio tu mpira wa miguu. Haya, Ferran Torres cheza mpira lakini amekataa. Gogi Smart weka tena mpira katika nafasi nzuri, wako wamejifunga wenyewe, wamejitumbukiza wenyewe. Valencia anabaki kuzungumza mwenyewe, lakini mama Schmarville naye haamini kile ambacho kinatokea. Bao la saba, presha akiwa ameipeleka Ferran Torres. Hansi Flick sasa maji yanashuka, mzee ananongwa huyu, amebaki amesimama Carlos Corberan, hakuna kinachokwenda sawa. Lazimisha ya kwanza Ferran Torres akakataa Giorgi Mamardashvili, lakini hii ya pili alikwenda kujitumbukiza mwenyewe Cesar Tarrega. Katika harakati za kuzuia shambulizi, Cesar Tarrega amejikuta ameuelekeza mpira kuzama katika kamba. Bao la saba, FC Barcelona 7 Valencia 1. Mambo si mambo. Kama uliwahi kusikia Waswahili wanasema leo ndio leo, asemaye kesho ni muongo, basi Barca ni kama wanaambia Valencia leo ndio leo. Kama kuna kesho basi huyo aliyekwambia muongo, leo ndio leo. Mashabiki wakiwa wanafurahi. Mashabiki raha yao ni kuendelea kuona burudani. Mama Schmarville ilikuwa jaribio la kwake Pablo Torres, jaribio la kwanza kumtest mlinda lango alivyokaa, lakini amekuwa makini. Mpira ambao ulikuwa unatambaa tambaa kwenye nyasi hivi mithili ya nyoka ambaye yuko mawindoni. Lopez, Pau Cubarsí, Fermin Lopez cheza na Eric Garcia. Torres, Eric Garcia, Pau Cubarsí, Berisha pasi chini chini ile, amebaki yuko chini Robert Lewandowski akiwa anaamini alifanyiwa madhambi, lakini mwamuzi ameona ni fair challenge. Haya, pasi katika njia ile, Luis Rioja amelazimisha cross, taifa imeondoshwa nje, utakuwa kurusha kuelekezwa lango la FC Barcelona. Zimesalia ama imesalia dakika moja kufika 90 za kuhesabu, kisha tuone mwamuzi ataongeza ngapi. Wakati huo aliwekwa chini na kuambiwa mtu mzima aketi kitako, maana ana haraka mno Robert Lewandowski. Ukisikia ile ngoja ndo aliambiwa pale, akaambiwa ngoja kwanza. Ferran Torres takufanya jambo, kakutana na kigingi, baki yeye, mpira kienda kwingine. Hata hivyo faida wamebaki nayo FC Barcelona. Pablo Torres naye yuko chini. Zimesalia sekunde tu kufika 90 za kuhesabu. Marc Casado ndiye mchezaji aliyetembea ama aliyepiga kilomita nyingi zaidi uwanjani, kitembea eneo kubwa la uwanja, kilomita zaidi ya 11. Sio mchezo. Kiwanja kina mita 100 tu, lakini mtu amekimbia kilomita zaidi ya 11. Filimbi ya mwamuzi imesikika kwenda kumtazama mtu. Wakati huo pia nasubiriwa kuona zitaongezwa dakika ngapi baada ya 90 za kuhesabu kufika. Dakika 2 Ndizo zitakazoongezwa kukamilisha 90 za kuhesabu. Mpaka sasa Barcelona 7, Valencia wao wana 1. Ferran Torres, pasi katika njia, lakini Lopez amewekwa chini, bado mpira nao, taka kufanya recovery. Hata hivyo wamechukua mali, wanaondoka sasa Valencia. Piga pasi ndefu Javier. Pepelu, Max Aaron, Lioya Luis. Max Aaron ametaka kumwacha mtu lakini amekataliwa kufanya jambo lolote. Gerard Martin kichukua mali, tupa mbele kumtafuta Robert Lewandowski, lakini ulikofika bado ni faida. Lewandowski anayo mali, cheza pasi fupi ile, lakini imefika vyema kabisa. Ni nafasi sasa ya kuondoka na mali, imemtikisa mtu vizuri, weka cross chini chini ile, lakini amekataa Valencia. Moja dakika tayari imesha katika na dakika 2 za kuongeza tayari zimekamilika, 90 hazipo. FC Barcelona wanaondoka na alama zote tatu na mabao 7 hii leo, wakiwa wameuanza mwaka 2025 kwa namna ya kipekee, mechi yao ya kwanza kwa mwaka 2025 wakiwa wanashinda. Lakini katika La Liga, katika mechi 4 zilizopita, hii ni mechi yao ya 5 sasa wanakwenda kupata matokeo mazuri kwa maana kuondoka na alama zote tatu.